Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kupata kibali cha kuifikia siku ya leo na kuweza kuiona siku hii au saa hii ambayo tuko nayo. Nawezekana naamini kwamba huko Amerika ni asubuhi asubuhi, Australia ni jioni, nchi za Afrika ni mchana na huko Europa ni mchana. Mtoto wa Mungu, ninakualika tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tukitafakari makuu na maajabu anayotutendea. Tunalindwa ni kwa neema tu, ni kwa mkono wake wenye nguvu, maana tunajionea wenyewe. Wengine wamepoteza maisha, wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Walikuwa hai kama jana, kuna ambao tunakuwa tumewaona au jioni tumewaona, lakini muda na saa hii tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Mimi nilikuwa bora kuwazidi, wewe ulikuwa bora kuwazidi, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende pamoja tumtukuze Mwenyezi Mungu, tumwambie kweli wewe ni mtakatifu, maana tumeelewa kuna ujanja tungetumia, wala sio cheo, wala sio fedha, wala sio elimu, lakini ni kwa neema tu unatuwazia mema. Kuna ambayo bado tutayatimiza hapa ugeneni, unataka tuyatimize. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tukutukuze, tunasema kweli wewe ni mtakatifu Baba, unatukuka katikati ya maserafi, unatukuka katikati ya makerubi. Baba, tunaitukuza jina lako, maana kwa neema hatuna fadhili zako tumeiona siku ya leo. Hatuna ujanja tungetumia, wala sio fedha tungetumia. Kuna wengi walikuwa na fedha, lakini muda na saa hii wamebadilisha majina, wameitwa marehemu. Bwana, tunakutukuza, tunakuhimidi. Tuko chini ya miguu yako Bwana, tuko chini ya kiti chako cha enzi, ili tulitukuze jina lako Bwana Yesu, mkombozi wa ulimwenguni. Tunakutukuza, tunaitukuza damu yako Bwana Yesu, tunautukuza msalaba wako mtakatifu, tunaitukuza kaburi yako takatifu, tunakuhimidi Bwana wa mabwana. Wewe ni Jehova Jire Baba, wewe ni Adonai. Asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako, asante Bwana wa mabwana. Maana Ibilisi anatuwazia mabaya, anatuwazia mauti, anatuwazia kushindwa, anatuwazia yale ambayo tuwe kufukuzwa kazini, lakini Mungu unatuwazia mema, unayageuza kuwa mema. Tunalitukuza jina lako Bwana. Wewe umetanda anga zikaonekana, wewe umethibitisha ulimwengu juu ya bahari ukaonekana, wewe umethibitisha pumzi ndani ya binadamu na binadamu akapumua. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua. Wewe ni Baba yetu, ongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Asante Baba yetu. Na ndiyo maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunaomba rehema, tuoshe na ututakase, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Nikubalie niulete moyo wangu binafsi Bwana Yesu. Naomba nipeleleze kweli, unajua mawazo yangu na fikiria zangu, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unaifahamu hudumu uliyoweka ndani yangu.
Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike, kama nimehudumia mtoto wako wa kiume na kike, kama ungetaka nimhudumie. Mara ambapo ukikuta kuna upungufu, basi moyo wangu uko wazi, naomba nifinyange, siweze nikajificha, nioshe, nitakase, nisafishe kwa matone yako ya damu, ili niweze kufanana na wewe Yesu. Nije mbele zako bila lawama, ili shetani asipate neno lolote kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa kibali maalumu, na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kukuomba wakati nabakiza kuisha hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutembea katika njia zako na kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Niroweshe basi kwa Roho Mtakatifu, nijaze bila kipimo. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu mahala alipo, naye ambaye ameamka kifudifudi akiomba rehema, ambaye ameona kwamba wakati umefika wa kurudilia Bwana, amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kuchukia dhambi, amekubali kusamehe, ameona kwamba amekosa amani, anaolifanya lote aliende, hakuna mafanikio, na ameelewa kwamba dhambi imetawala, na ndio maana amekosa amani kazini, amekosa amani anapolala anaona uovu, anaposimama anaona uovu, anapotembea anaona uovu mbele zake, anapolala akiwa ofisini, akiwa anafikiria anaona uovu na andamana naye, amechoka. Na wewe ndio sadaka ondoayo dhambi. Na tena umesema kwamba njooni nyinyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawarehemu, nitawapumzisha moyoni. Na ndiye amesogelea, anahitaji mfanye kiumbe kipya, na ulifute jina lake katika kitabu cha maangamizi, maana katika kitabu cha mauti uliandika katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Ya kale yamekwisha na mapya yameanza. Mujaze Roho Mtakatifu awe atakapomuwezesha kushika sheria yako, atakapomuwezesha kupenda Jehova Jire, atakapomuwezesha kupenda na jirani yake. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana niko mbele zako Bwana, sio kwa ajili mimi nionekane, ili ukaonekane katika neno lako, na ni kwa ajili tena ya huduma uliyoweka ndani yangu. Basi niloweshe, nijaze hekima yako na maarifa yako, tawala utakavyo, achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki kama anavyotaka. Nitumie kama chombo, niloweshe kwa Roho Mtakatifu bila kipimo. Nitumie, nipe ninene kama vile umekusudia ninene. Nyunyuzia midomo yangu Bwana. Bwana Yesu, nakusihi jifiche ndani yangu, ukaifanye huduma yako kama utakavyo. Asante Bwana Yesu kwa mahali hapa, maana wewe ndio unakuja kutumia mtoto wako wa kiume na kike, na ndio maana ninasema muda na saa hii, basi fungua moyo wa msikilizaji wangu ili neno la leo ije kumfariji, ije kumuponya, ije kumletea matumaini, imuongezee imani. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninaomba katika jina lako Bwana Yesu, na nyamanzisha Ibilisi. Ibilisi akasikia na utawala wake wote, hana na mamlaka ya kuweza kulizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Mbinu zake zote na ujanja wake wote tayari vimefungwa muda na saa risakarabasaka risakarabasaka, muda na saa hili limefungwa na kuteketezwa. Hauna ujanja wa kuweza kumzuru msikilizaji wangu au kuweza kuzuru kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru tena Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambao tena ameniwezesha kunipa nafasi hii. Neno la Mungu linatuitia kwamba tunalindwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Ila mahali ulipo, mwambie mke wako, mume wako, au mtoto wako, au jirani yako yoyote, mwambie kwamba tunalindwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Sio mahiriza na tulinda, ila tunalindwa kwa mkono wa nani? Wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye anatulinda usiku na mchana. Hatukiwa karibu ya mchawi, Adui kwa karibu ya unamwogopa, mwambie mimi nalindwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, Bwana wa mabwana. Haleluya. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la Mungu itakapotusaidia kusimamia. Inatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 139. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, Mungu ajua yote, aongoza yote. Ee Mwenyezi Mungu, wewe umenichunguza, wewe wanijua mpaka ndani. Nikiketi au nikisimama, wewe wajua. Wajua kutoka mbali kila kitu ninachokifikiria. Watambua nikienda au nikipumzika. Wewe wazijua shughuli zangu zote. Kabla sijasema neno lolote, wewe e Mwenyezi Mungu walijua kabisa. Uko kila upande wangu, mbele na nyuma, waniwekea mkono wako kunilinda. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena katika siku ya leo na kutupa moyo kabisa kwamba tunalindwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, sio mkono wa binadamu. Leo ninasema ole wewe mahali ulipo, ungali unategemea binadamu, ungali unajivunia mahirizi, unavalia kwenye mahirizi. Wewe ulindwe na Mungu, unalindwa na mahirizi, unalindwa na miti, unalindwa na miti, unalindwa na bayari. Ninasema ole, ninasema ole, ila nakupongeza wewe ambaye wewe unalindwa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Maana maandiko yanatuambia kwamba Mungu anatuwekea mkono, anatulinda mbele na nyuma. Maana ukienda mbele Mungu anakulinda, kuna ulinzi mbele, kuna ulinzi nyuma. Ukirudi nyuma Mungu anakulinda. Ukienda mkono wa kulia Mungu anakulinda. Ukienda mkono wa kushoto Mungu anakulia, Mungu anakulinda. Ukirudia nyuma unakuta Mungu anakulinda. Nikatafakari nikajiulize, wewe ukatafakari ukajiulize, unalindwa na nini? Mungu anajua fikiria zangu, Mungu anajua njia zangu, Mungu anajua kuamuka na kulala kwangu. Nani unaweza kujificha Mwenyezi Mungu? Wengi wanajificha Mwenyezi Mungu, wanajificha binadamu, wanajificha binadamu asiwaone kwa kutenda usharati, wanajificha wake wao, wanaangalia mke wangu iko wapi, ninajua mke wangu ameenda hapa, ila najificha mke wake, lakini akasahau kwamba kuna Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ambaye anaona pande zote, ambaye anaona usiku na mchana. Kwake kila siku ni mchana, hakuna giza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ninazungumza na wewe ambaye ulikuwa unajificha, unajificha, unajificha mke wako, unajificha mume wako, mume wako hayupo, unaingiza mwanaume mwingine ndani ya nyumba yako, unaingiza mwanaume mwingine katika kitanda cha ndoa, unaingiza mwanamke mwingine katika kitanda cha ndoa. Unaona kwamba kuna mtu haukuona, unatazama wajirani, unaangalia wajirani, unaangalia kwamba kuna ambaye ananiona, tuko wawili, lakini nataka niseme ole, maana kuna ambaye anaona, kuna ambaye kwake ni mchana, kila siku kwa Mungu ni mchana. Usije ukasema kwamba unaogopa binadamu, ogopa Mwenyezi Mungu hapo kazini. Usiogope bosi wako, ogopa Mwenyezi Mungu ambaye anakuona. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Vijana wa binti wanajificha kufanya uzinzi, usharati. Hakuna ambaye anatuona. Tunasubiria giza, tunasubiria usiku. Unaenda porini ambapo ni wapi utaenda ambapo Mungu atakuona? Ni wapi utapojificha uso wa Mungu sikuone? Maana Mungu ameniona kabla sijazaliwa. Mungu amekuona kabla hujazaliwa, ungali ndani ya tumbo ya Mwenyezi Mungu. Wengine ni wapi utapojificha? Na ndio maana leo unaitwa kwamba Kuogopa Mwenyezi Mungu. Ogopa Mwenyezi Mungu, usiogope binadamu. Usijifiche binadamu, maana Mungu anakuona popote unapojificha, anakuona popote unapokwenda. Ukifunga milango anakuona, ukilala anakuona, ukisimama anakuona. Maana anajua ninapokwenda, anazijua fikiria zangu, anajua mawazo yangu, anajua yeye, anajua ni wapi ninaweza. Maana amesema, tumesikia akisema kwamba Mwenyezi Mungu walijua kabisa uko kila pande yangu. Mungu iko pande zangu zote. Mungu ndiyo maana anawalinda watoto wake. Wamcha Mungu wanalindwa kwa mkono wake, wanatembea pamoja naye, wanakula pamoja naye. Utaogopa nani? Utaogopa mchawi? Utaogopa mshirikina? Ni lazima mshirikina kuogope. Ukipita karibu ya nyumba yake, ukipita naposimama, atajua kwamba atapigwa, kwa sababu Yesu iko ndani yako, kwa sababu mkono wa Mwenyezi Mungu, mkono wa Bwana uko juu yako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa kazini utakuwa pamoja naye. Ukikuna rara uko pamoja naye. Hakuna ambao atapitia katika roho za giza kuja kusumbua, maana mkono wa Bwana uko juu yako. Umefichwa chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Anakuona pande zote. Malaika wako wamezunguka mahali hapo, maana Mungu alipo na malaika wapo. Mahali Mungu alipo, wa malaika wako pamoja naye, maana hata kiti cha enzi kimezungukwa na malaika, makerubi, maserafi, vile viumbe vinne vinaosimama mbele ya kiti cha enzi vikisema mtakatifu. Na ndio maana unapokuwa wewe ambao ni mcha Mungu, wewe ambao umempa Bwana, umempa Mungu, umempa Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika ukweli, unapotembea wewe sio mtu wa kawaida. Wewe unapotembea unalindwa na Mwenyezi Mungu. Malaika wa Mungu wanatembea pamoja na wewe. Wana wa Israeli, Mungu aliahidia wana wa Israeli akasema ni lazima niwafikishe Kanaani, nchi ambayo nimewaahidia. Angalia, angalia wakati vikosi vya Farao vinakuja kuwafuatilia, lakini malaika wa Mungu alikuwa pamoja nao. Alitia zile farasi zinaenda zinateleza, zinateleza, zinaanguka. Na usiku aliweka moto, moto uliwaangazia, uliangazia wana wa Israeli, na wale uliwatia giza, ule wingu ukaangazia wana wa Israeli, uliwaangazia, lakini wana wa Misri ukawatia giza. Na ndivyo Mungu anatia giza wale wanaokutafuta, wale wanaokuwazia mabaya, wale wanaona kwamba wewe usistahili kuishi, wewe ambao wanakudharau, wale ambao wanakuwazia mauti, Mungu atawatia giza, Mungu atawatia giza, nawe utaendelea kuangaziwa. Haleluya. Nawe utaendelea kuangaziwa, baba, mama, kijana, binti. Kwa nini tuogope binadamu? Kwa nini tuogope binadamu? Tumupe heshima Mwenyezi Mungu, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, na ndipo tutastahili. Maana tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu tutaogopa dhambi. Hautajificha kulewa, hautajificha mke wako, hautajificha mume wako, kwenda ufanye usharati, kwenda kumsaliti, kwenda kujaibisha, kwenda kuita mapepo ndani ya ndoa yako. Haleluya! Utatunza watoto wako, hautaenda kulewa, ulewe ubaki unajikojolea, unajitapikia, unaondoka nyumbani, unaenda unasema maneno, unaenda unaimba nyimbo ambayo hujui, unaenda kufunguza nyumba kwa mtu mwingine ambayo sio nyumba kwa, sio kwako, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya ulevi, ya uvutaji wa banki, ya kutumia dawa za kulevesha. Hizo hazitakusaidia hata ikiwa na shida na tabu. Musogelee Bwana Yesu. Kuna ambaye tumepewa maandiko katika Matendo ya Mitume sura hiyo ya 4 mstari wa 12. Binadamu hajapewa jina lingine, hajapewa jina lingine chini ya jua ambao tunakombolewamo, ambao tunasaidiwamo, ni jina la Yesu wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina ambalo linazidi majina yote. Juzi nilisema Sio jina ya binadamu, sio jina ya mfalme, sio jina ya raisi, ya mheshimiwa fulani, ni jina ya mfalme wa wafalme ambaye nilisema na mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Yeye ndiye anatawala, anatawala Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini unakuwa na hofu na woga? Ogopa zambi. Ogopa zambi, maana zambi ni mauti, zambi ni utenganisho, zambi inatutenganisha na Mwenyezi Mungu, zambi inasababisha tusifikie yale ambaye Mungu amekuwa ametuahidia, yale ambaye Mungu amekuwa ametuahidia tunayakosa kwa sababu ya kutenda zambi. Zambi inasababisha binadamu agatengane na Mwenyezi Mungu, asiufikie na ufalme wa milele na uzima wa milele. Maana maandiko yanasema kwamba alisema hawatapata pumziko, hawatapata pumziko njema, maana yake wataupata uhai wa milele. Wanani? Walio muasi, watenda zambi. Na ndio maana leo unaonisikia wewe ambaye ungali unaishi, sijui siku zako zinazobakia au muda wako unaobakia sijui unalinganaje, lakini unavyonisikia usiseme kesho, usiseme mwaka kesho, usiseme mwezi ujayo, lakini leo sema leo, anza. Anza kubadilika, kubali kubadilika, kubali Yesu akufanye kiumbe kipya. Kubali unaposikia ujumbe huu, unapotumiwa, unapokutana nao kwenye mtandao, ukubali kumupa maisha Yesu. Kubali kumupa maisha Yesu aliyokufia msalabani, aliyopigwa, maana dhambi zako zimelipiwa msalabani. Usiseme hapana, Mungu aweza kanisamehe, mimi nimetenda maovu, mimi nimekuwa mshirikina miaka kadhalika, nimeua watu kadhalika, nimeua, nimetenda maovu, nimetoa mimba kadhalika, nimefanya usharati namna gani, nimemsaliti. Lakini leo ukikubali kumwambia Yesu, ukijiweka wazi na kumwambia Yesu, nakubali nibadilike, nakubali uje ndani yangu nami nikuwe kiumbe kipya, maana nimeteseka, kuiba nimeiba, nimeiba muda kadhalika. Kuna wengi wanajishuhudia wamekata mahakamani miaka kadhalika kwa sababu ya wizi, lakini leo Yesu amempokea. Yesu anaishi ndani yao, maana wakipita wanatembea pamoja na Yesu, wakienda kushoto Yesu anatembea pamoja, wakienda kulia Yesu anatembea pamoja, wanalindwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Leo unakubali mama, unakubali kijana, unakubali binti. Tuache dunia inatudanganya, dunia inaishi. Maana atakuwa kama Noa, kipindi cha Noa, kipindi cha Noa, watu wakikuwa nasema yote ni shwari, wakati wa furaha, wakati wa tabu, wakati wa furaha, na ndipo tabu inaingia, ndiko kadhalika inaingia bila kujua. Mimi ni mpaza sauti, wewe ni chukua maamuzi mwenyewe. Tafakari, ukubali Yesu atembee pamoja na wewe, ukubali ulindwe na Bwana Yesu. Na ndio maana tumesikia kwamba uko kila upande wangu, mbele na nyuma, kila sema, kila upande wangu. Upande wangu ni kusema nini? Namba ningesema mbele, Mungu yupo. Nikienda kulia, Mungu yupo. Nikienda kushoto, Mungu yupo. Nikienda nyuma, Mungu yupo. Maana ninapokuwa nikilala nalala salama. Silali ninasema, oh, wanakuja kunilalia, wanakuja kunikulisha nyama za wafu, wanakuja kunitoa, wanakuja kuniweka chini, kwa sababu umetegemea mizizi, kwa sababu umevalia mizizi, kwa sababu umetegemea binadamu, umetegemea tumnyungu tudogo tudogo. Ndi tunapiga magoti, ndi tunaambia niangazie, niangalie kama nitaolewa, niangazie kama nitapata mume, niangazie mume asiendelee kunipiga, nipate amani. Ninasema ore, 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 maana umeyakatara kumuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa ukweli, mtakatifu, Omega, Arufa, yeye ambaye ni mwanzo, yeye ambaye ni mwisho, wala ambaye wamelindwa kwa mkono wake wanakuwa salama.
Wanatembea salama, utakuwa salama. Umeomba mizizi, umeweka juu ndani ya kitanda chako, juu ya kitanda chako, umeweka chini, umechimbua. Ikiwa we ni mmoja wa hao, naomba siku ya leo ukaondoe mizizi, ukaiunguze, au ukaone watumishi wa Mungu ukawaambia nisaidie, watakusaidia na utakuwa huru. Yesu ataingia ndani yako, Yesu atakuwa ndani yako, hautakuwa mtu wa kawaida, maana Yesu atajificha ndani yako. Utatembea kulia, Yesu iko pamoja na wewe. Ukienda kushoto, Yesu iko pamoja na wewe. Ukienda mbele, Yesu iko pamoja na wewe. Ukirudia nyuma, Yesu iko pamoja na wewe. Ukienda kuta zote, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Utakuwa salama. Mchawi ataukimbia kuliko kumkimbia, ataukimbia, hataona hapa anapita mtoto wa Mungu, hapa anapita ambaye ameshapigwa muhuri. Yesu amempiga muhuri, anapita naye atakimbia, atakimbia, maana ataiona ile nuru, ataona ile mwangaza wa Yesu ambao unakuwa juu yako. Haleluya! Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Wewe chukua mwamuzi, kulindwa na Mungu au kulindwa na tumiungu tudogo tudogo, tumungu tudogo tudogo, kulindwa na bayari. Unakubali kwenda kuvalia kwenye mizizi, kumahirizi, unakubali kwenda kupigia magoti binadamu ambaye atakufa. Siku moja utampigia magoti nani? Ukikuta yule ambaye ulikuwa unampigia magoti umemfanya kuwa kamungu kako, ukikuta amekufa, utaenda kumpigia magoti nani? Naomba ukatafakari wewe, kila mmoja yatafakari. Na tena ninakwambia, Yesu asije kukuta kutungane katika usharati, katika uzinzi, ukikuwa unaiba, asikukutane na kiburi na hasira, majivuno anayosababishwa na mali, anayosababishwa na cheo. Lakini tunyenyekee, tukubali kumsogelea Kristo, tukubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili hata tukifa, tukiishi, tuishi pamoja naye, tukifa tuende kwake, tuulisi ufalme wa milele. Amina. Bwana kubariki sana. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, mwaminifu na kiongozi, nakusihi enda kumuongoza msikilizaji wangu aelewe ujumbe wa leo, ukaukue jibu ya maisha yake, akubali kuanza upya na ili na siku moja aweze kuishi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Karibuni tena mtoto wa Mungu katika kipengele kingine. Leo tunaita hiyo damu ya Yesu. Nataka ita damu ya Yesu mahali ulipo, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Ita damu ya Yesu, katika damu ambayo inasafisha, ikanene mema kabisa juu ya ndoa yako, juu ya afya yako, ya magonjwa yako. Inawezekana wewe ni mgonjwa, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, magonjwa ya kansa, ya ukimwi, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya vifafa au mapepo. Leo tunaita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu juu ya huyu aliye hospitalini. Inawezekana wadaktari kweli wamepima, wamekosa magonjwa, lakini unaendelea kuteseka, maumivu unaendelea kuyaona, wewe unaona kama kuna terereza, lakini leo nakwambia ita damu ya Yesu. Kubali kama Yesu yupo. Yesu anaweza kuigeuza hiyo familia yake ikakuwa na furaha. Anaweza kugeuza ndoa yako. Umemaliza miaka zalika, hakuna furaha ndani ya ndoa yako. Inaweza kuigeuza leo ikaingia furaha. Anaweza kugeuza afya yako. Hausimame, hautembee, huko kitandani muda kadhalika, mwezi umemalizika, umeambiwa kwa ajili ya operation yako iko mbele zako, upasuaji uko mbele zako, kwa ajili ya mtoto iko tumbo lako, kwa ajili ya ujazito wako. Mwambie leo tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maana sijui kama sio damu ya mnyama, si damu ya mnyama, tunaita kabisa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ije ikasafishe kabisa, ikanene mema ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako. Tunaita damu ya Yesu. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana tumesikia kwamba tunalindwa kwa mkono wako wenye nguvu, tunalindwa kwa mkono wako wenye mamlaka. Na ndio maana ninakuja mbele zako Bwana, nikiita damu yako Bwana Yesu. Leo ninaita damu yako yenye nguvu juu ya mama ambaye ameteswa, juu ya mama ambaye ameteswa, juu ya baba aliyojeri, juu ya ambaye amesingiziwa, juu ya mama ambaye ameshindwa na kuacha katika uzinzi, kutoka katika usharati, ambaye anahitaji amani ndani ya ndoa yake, anahitaji amani kazini, anahitaji kupona magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya paralizi, maana upande mmoja utumike, haufanye kazi tena. Kwa damu yako Bwana Yesu, ninaita damu ya Yesu Kristo na Nazareti. Hii ndio siku yako Bwana, ninaita damu ya Yesu juu ya mama huyo, mtoto huyo ambaye amesumbuliwa na kikorozi, basi hiyo damu ya Yesu ikanene mema, vikorozi vikatoweke, magonjwa ya vivimbe agatoweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kanene mema, ikanene mema damu ya Yesu ambayo umeteseka muda mrefu, umelia muda mrefu, vivimbe vimeandamana na mwili wako, vichome vimeandamana ndani ya mwili wako, na iachilia hiyo damu ya Yesu. Rabasika rikarabasaka risikorobosika ritorobosaka. Ni damu yenye nguvu, sio damu kama unavyofikiria, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, si damu ya nguruwe. Naita damu ya Yesu. Kuna damu ilitoka rohoni kwa Yesu, kuna damu imetoka kichwani kwa Yesu, ikadondoke ikatoke tena kwa ajili ya huyo ambaye tumbo ambaye imevimba, tumbo ambaye imevimba ikatoke tena, ikarekebeshe, irekebeshe mifupa yako, irekebeshe mfupa wa mtoto huyo, ikarebekesha rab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 asiko robobobobobosika rikorobosaka rikondorobosika rikorobosaka rikarabasaka. Hiyo damu ya Yesu, ninaiona damu ya Yesu kidondoka. Hiyo damu ya Yesu, enda kita damu ya Yesu mara ambapo umeweka mkono juu ya mtoto wako, ita damu ya Yesu juu unamuunguza hospitalini, ita hiyo damu ya Yesu ikaende kunena mema, ikaendelee kuponya, ikaende kuponya. Magonjwa yanatoweka, ukimwi unatoweka, magonjwa ya vifafa amedongodoka kama kadha rikorobosaka, kila mara nadondoka, kila mara naanguka, kila mara kwa sababu ya magonjwa ya vifafa. Ninaachia hiyo damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Kubali wewe ambao unateswa magonjwa ya tumbo, kubali kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa, kunywa baba, kunywa mama, kunywa binti, kijana, mtoto, kunywa damu ya Yesu. Hiyo damu ikakutengeneze, ikufanye upya, itengeneze viungo vyako, itengeneze figo lako, itengeneze roho yako, itengeneze magonjwa ya kisukari yakatoweke, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kisukari, roho kupanda kushuka, kupanda kushuka. Na achilia hiyo damu ya Yesu, naiita hiyo damu ya Yesu. Mwambie Yesu sinipite, nahitaji hiyo damu ya Yesu. Mwambie juu ya kizazi changu kio ndani ya tumbo langu, wameniambia kimepinga, wameniambia kiko vizuri, naomba hiyo damu ya Yesu ikafinyange, ikaumbe tena, inatengeneza. Ni damu ya Yesu, damu ya mwana wa kondoo, damu inayoponya, ikanene mema, ikanene mema leo, ikanene mema jioni ya leo, ikanene mema mchana wa leo, ikanene mema asubuhi ya leo. Endelea kuita damu ya Yesu. Usinyamanze kimya baba, usinyamanze kimya binti, wewe kijana, ita damu yako, ita damu ya Yesu ndani ya biashara vyako, ndani ya uchumi wako, ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, unapofanya kazi, ita hiyo damu ya Yesu ikanena amani, ikanena upendo. Ni damu yenye nguvu, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, inaunganisha vilivyoharibika ndani ya ndoa yako. Maana imekuwa amulale pamoja tena, mume na mke walale pamoja. Ate ita damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye amepigwa msalabani, ambaye amepigwa akapigwa tena, akapigwa.
Akapigwa, akapigwa tena na damu ikatoka, ikatoka miguuni, ikatoka miguuni alipopigwa misumari. Hiyo damu ikuponye, ikuponye ukimwi, ikuponye kivimbe hicho, ikuponye stoma katika jina la Yesu. Hiyo damu inanena mema leo, inanena mema, inanena mema katika uchumi wako, katika shida yako, katika uzazi wako. We unaitwa tasa, unaitwa tasa. Hiyo damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu ikafungue kizazi chako, ikafungue tumbo lako, ukaitwe mama kwa damu ya Yesu. Endea, usijiachilie mama, usijiachilie mama. Haijalishi unaitwa tasa, wamekusingizia, wamekutenga, walikuwa warafiki wamejitenga na wewe, lakini natangaza leo, natangaza rabasaka rikorobosaka ritarabasaka rikondorobosaka, natangaza ujibiwa, natangaza ujibiwa kwa damu ya Yesu. Hiyo ni damu yenye nguvu. Usifikie kama ni damu ya ng'ombe, usifikie ni kile damu ya kuku, ni damu ya mwana wa kondo, ni ile damu inayoponya, inatenda makubwa, inatenda miujiza, ni damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Ite damu ya Yesu hapo darasani, ita damu ya Yesu juu ya walimu wako, juu ya wanafunzi wako. Unahitaji uelewano, ita damu ya Yesu ivunje kihasira yako, iondoe hasira ndani yako, iondoe kiburi ndani yako, iondoe jaruzi, iondoe ubaguzi, iondoe roho ya usharati, roho ya uzinzi. Ita damu ya Yesu, ni damu ya Bwana wa mabwana, ni damu ya mfalme wa wafalme, inanena mema leo, inaona inanena mema leo, inanena mema, inanena mema. Hiyo damu inaponya, hiyo damu inafungua vifungo, vifungo vinakatika, minyororo inakatika. Haijalishi umemaliza muda gani, lakini minyororo inakatika. Hapo jeri umekosa kukusaidia, umekosa kukutetea, lakini Yesu anakutetea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu vifungo vinakatika, anafungua milango isipokuwa milango kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Enda sabasika ndorobosaka risharabasaka. Asante Baba yetu, Mungu wetu, asante kwa yale ambayo umeyatenda, asante kwa wale ambao umeponya, asante kwa wale ambao unawafungulia milango, asante kwa yale yote umetendea mtoto wako wa kiume na kike. Nami nakushukuru, shukrani zote zikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu, endelea kuita damu ya Yesu. Hiyo damu sijui kama unaielewa, hiyo damu sijui kama tunapoita inashuka na inafanya kazi kabisa, inatenda, itaendelea kwa ajili ya ushuhuda wake. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe uzao wa tumbo lako. Endelea kumshuhudia ulipo kwa yale ambayo anakutendea. Unapoinua mikono juu yako, usishangae unapoona mabadiliko. Basi mtolee shukrani Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu asante, na shuhudia kwa wengine yale aliyokutendea, ili wengine na wajue kama jamani Yesu yupo. Na ndio maana kila mara ninawaambia usiogope kushuhudia kama Yesu yupo. Yesu yupo na kazi zake na utendaji wake. Yesu yupo.
Upofu wake.
Basi nautakia wikendi njema, ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, maana nikitafakari juu ya mwisho wangu nitaogopa dhambi, nawe ukitafakari juu ya mwisho wako utaogopa dhambi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Tuzidi kuombeana ndugu yangu, muniombee Mungu aende kunitumikisha kama chombo, nikuwe chombo, aende kunikabidhi na kunifunulia maandiko matakatifu, aende kuniletea neno la maarifa, ili niende kuifanya huduma yake kama takavyo. Nami ninazidi kuombea. Furaha yetu ni kwamba siku moja jambo moja tunaolitafuta, kama Zaburi inavyosema, Zaburi ya 27 mstari wa 4, ili tukae nyumbani kwa Baba tuone uzuri wake. Kwa heri, ubarikiwe.